Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Utapoona aibu kwa mwenzako usiwaambie watu, mwambie yeye, kwani yeye ndiyo mhusika na yeye ndiye anayetakiwa aibadilishe. Utapowaambia watu huo ni usengenyaji, lakini utapomwambia yeye ni nasiha yenye thawabu. Kwa nini tunapoona aibu kwa wenzetu tunakuwa mafundi wa kuwatangaza na sio wenye kunasihiana? Kwa nini tunapoona aibu kwa wenzetu hatuwaambii wao, tunawaambia wote waliowazunguka? Nilipenda bodi moja limeandikwa katika hoteli fulani, linasema kama tukikuridhisha tutangaze kwa watu, na kama hatukokuridhisha tuambie sisi. Tuwe wenye kunasihiana ndugu zangu Waislamu, tuwe wenye kuambiana sisi kwa sisi, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Tunasihiane katika haki, tunasihiane katika subra, mkono kwa mkono hadi peponi.